Fungue masikio yetu ya rohoni ili tuweze kupokea kile ambacho umetuandalia siku ya leo. Naomba kama mtumishi wako unitumie kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili tusikie kutoka kwako na tupokee kutoka kwako. Na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, na tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Asante, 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 asante kwa chairman. Tupigie uongozi wa kanisa hili makofi mazuri katika jina la Yesu Kristo. Asante, asante, asante. Na kuna mmoja ambaye nataka kumpatia heshima za special patron wa hili kanisa, madamu wetu. Najua kwamba amekuwa miaka mingi hapa, si ni kweli? Na amelichunga hili kanisa. Hebu tumpigie makofi mazuri, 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 mazuri. Asante Madam Patron. Natamani sana kusikia ukihubiri nikiwa nimekaa chini, kwa sababu unaelewa hapa na unaelewa mambo ya huku. Tunaweza kaa chini. Asante kwa utiifu. Chanzo cha mambo yote ya baraka katika maisha ya mtu ni kutii walioko mbele yake. Utiifu. Sio kila wakati viongozi wanakuwa wako sawa, maana wao ni wanadamu. But Paul said, in this earthly vessel we have the hidden treasure. In this earthly vessel, earthly vessel hukasirika, earthly vessel ina makosa, but in that earthly vessel there is the hidden treasure. There is the hidden treasure ambao huwa iko na hao watumishi wa Mungu. Haijalishi miaka yao, mimi niweza kutii watu ambao wana umri mdogo kuniliko katika uongozi, na nimeziona baraka za Mungu. God inputs a hidden treasure ndani ya hao watu ili tuweze kubarikiwa, tuweze kuinuliwa, tuweze kuchongwa ili tukae jinsi ambavyo Mungu anavyo taka. Kwa sababu ya muda nitajaribu kuongea kile ambacho Bwana ameweka ndani yangu. Kwanza, pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu akiwa kule Nairobi. Ameniambia nisalimie kanisa la Weru Technical Training College. Pokeeni hizo salamu ni zenu. Wapendwa ambao nilikuwa nimekuja na wao waliweza kusafiri na kurudi kule bara, na sijui kwa nini tunaitagwa bara. Mimi nafikiria huku ndio ushago, Nairobi ndio town. Sasa mnaita Nairobi ushago. Wamerudi huko ushago na waliniambia ukienda uone hao wapendwa wasalimie. Pokeeni hizo salamu. Jumapili iliyopita nilikuwa nimeenda kwa kanisa la Pefa pale Baricho, walikuwa wamenialika mahali pale, nikahubiri neno la Mungu na nikawaambia kwamba leo nitakuwa kwa kanisa la Weru, nitatembea huko, nitashiriki huko, na wakanipatia salamu. Pokeeni pia hizo ni zenu. Jina langu ni Reverend Peter Kinuthia, nampenda Yesu sana. Niliokoka nikiwa kwa umri wa miaka 13 mwaka wa 79. Ulikuwa wapi wewe? 1979 I got born again. Mungu akaniokoa. Na aliponiokoa nilikuwa Mwanglikana pale, Mwanglikana. Mwanglikana ule ameshika kabisa. I thank God for those mainstream churches. Kwa sababu kama niko disciplined, discipline yangu nilitoa kwa mainstream church. Pentecostals wanadharau discipline. But mainstream churches tunawekwa discipline. Kumbe Mungu alikuwa anataka nipate nidhamu for 10 years in Anglican Church, na after that nikajazwa na Roho Mtakatifu. Hao wazee wa mainstream wakanifukuza kwa sababu ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Waliponifukuza nikaanza kuhubiri Injili mwaka wa 89, na sijawahi kosa kuhubiri Injili, na ninazidi kusema ya kwamba Yesu anarudi, na ninazidi kusema ya kwamba moto wa jehanamu umewangojea wale ambao wametakuwa wamekataa Injili. Hiyo sitakosa kusema. Wewe unafikiria una masiku ni nyingi sana. Tulipiga hesabu na nini tukaona siku za mwanadamu ni chache mno.
Tulipiga hesabu 80 years, Mungu akikubariki una miaka 80. Hiyo ni siku ngapi? Calculator haraka. 29,200 peke yake. 29,200 days peke yake. Si ni kweli? Wale ambao wako na calculator haraka. 80 years is just only 29,200 days. Si ni kweli? Hizo ni nyingi kweli? Na hukuzaliwa leo, already usha spend. Balance yako ni ngapi? Check balance. Angalia balance. Angalia balance. Wewe piga hesabu uone. Na hiyo katika hiyo balance yako ndio Mungu anadai umtumikie. Ndio Mungu anadai akubariki na maisha mazuri, jamii nzuri, ulee watoto, uwapeleke shule. Na uko shule bado. Katika hiyo balance. Na wewe unafikiria kwamba Yesu arudi haraka? Anarudi kwa upesi. Anarudi kwa upesi. Na kuishi 80 years is not a guarantee. Watu wanasonga hata kabla ya hiyo miaka, si ni kweli? Wanaenda. Wanaenda. Sijui kama ni hapa ama ni wapi, ama ni kwa kanisa lingine hapa Baolala. Niliambia watu ya kwamba the farthest a dog can go in a forest ni mpaka katikati. Mpaka wapi? Katikati. Maana kutoka katikati kama inasonga mbele ama nyuma ama kando ni kutoka inatoka. Okay? If God has given you 80 years, the farthest that you can go is 40 years. From 40 years, unaanza kuexit. Hello? Wengine watu tuna exit, mimi na exit. Na siogopi. Kwa sababu ninaye juu, ninajua yule ambaye ameniita. Chairman, uliambia mtu ambaye hajui kuhubiri ahubiri. Ulinitesa. Kwa hiyo miaka yote ambayo nimehubiri Yesu, sina ujuzi wa kuhubiri. Kwa sababu nategemea Mungu kila wakati anipatie kile ambacho watu wake wanataka, kile wanahitaji. Kwa hivyo ulinipatia kazi ya maombi na nikaomba. And today I will speak about this generation. Kizazi hiki, uzao huu. Hebu tusimame kwa heshima ya neno la Mungu. Tasoma waraka wa kwanza wa Petero, 1 Peter chapter number 2 and verse 7. And because I'm a father, let me speak to everyone who comes in front and give a scripture. The first time unataja hiyo scripture, watu wanasikiaga tu kitabu. Okay? Wanasikia kitabu. Kwa hivyo usitaje scripture na usome, hakikisha umetaja mara ngapi? Mara tatu. Mara ya kwanza watu wanasikia kitabu, mara ya pili wanasikia chapter, mara ya tatu wanasikia verse. So Mungu akupe hekima ya kuweza kuchanganya, uhakikishe ya kwamba before reading you mention it thrice. Why? Kwa sababu ni neno la Mungu na huyo mtu akilisoma hilo neno itamzungumzia. So I'm reading 1 Peter chapter number 2 from verse number 7 na kuendelea. Wale ambao mmefika hapo 1 Peter chapter number 2 and verse 7, sema amen. Biblia inasema hivi, nitasoma kwa King James Version, na nitasoma kuendelea hadi mstari, haleluya, wa 10. Unto you therefore which believe, he is precious. He is precious. But unto them which be disobedient, and I thank God because the Spirit was working on obedience today. But to them who are disobedient, the stone which the builders disallowed.
The same is made the head of the corner. Verse 8. And a stone of stumbling and a rock of offense, even to them which stumble at the word, being disobedient, whereunto also they were appointed. They were appointed to disobedience. Kwa hivyo ukimwambia mtu atii na akose kutii, huenda ikawa ako appointed to disobedience. Using'ang'ane sana. Halo? Using'ang'ane. Hata wakati tunahubiri Injili, ukimhubiria mtu ang'ang'ane na wewe sana, abishane na wewe, using'ang'ane. Wewe sio wewe mwenyewe unaokoa. Kazi yako ni kupresent Christ. And God does his work. Okay? No one comes to the Father not unless by the Spirit of God. Aha. Verse 9. That's my key verse. But you, sema me. But you are a chosen generation. Somebody should have said an amen. But you are a chosen generation. I say it again. But you are a chosen generation. A royal priesthood. Aha. A holy nation. A peculiar people. Why? There's a reason. That you should show forth the praises of him who hath called you out of darkness into his marvelous light. So that you may declare. There's a reason why God has made you to be who you are. Okay? Verse 11, verse 10. Which in time past were not a people. Yaani hukuwa mtu. Hapo mbeleni hukuwa mtu. Kwani ulikuwa mnyama? Haukuwa mnyama. Watu wangekuona waone ni mwanadamu. Lakini mbingu ilikuwa naona wewe sio. Na ukiona mtu sio mtu, ujue ni mtu bure. Ulikuwa bure. Ulikuwa kama takataka. Ulikuwa kama kasia. Vitu mbaya. But which in time past were not a people, but are now the people of God. But are now the people of God, which had not obtained mercy, but now have obtained mercy. We thank you, Father, for your word. Bless us as we hear from you. In Jesus' name. Tunaweza kaa. Kwa dakika 35 nataka kusema kile ambacho mbingu inataka tusikie. Na nikasema naongea kuhusu kizazi hiki. Na neno la Mungu nalipenda kwa sababu ni upanga ukatao kuwili. Na ukisikia Biblia ikisema ni upanga ukatao kuwili, inamaanisha inakata kila kitu mahali popote. Na huwa ninamuomba Mungu, huwa ninamwambia ikiwa kuna mtoto wa Sunday school anayekaa kunisikiza asikie kwa kimo chake. Ikiwa kuna mtu ambaye ni mwanarika asikie kwa kimo chake. Kukiwa na mzee kama mzee Njuguna, Bwana asifiwe, asante. Kama mzee Njuguna kimo chake asikie ile ambaye inamtosha. Mungu akupatie kile ambacho kinakufaa na ana uwezo huo. Biblia nikasema ya kwamba mstari huu wa 9 is my key verse. Inasema, inaanza na neno but. The word but brings a distinction. It separates. Inatenganisha, inatuweka kando, inakuweka kando. But you are a chosen generation. Wewe sio kama wale wengine. Wale wengine wamekataa Injili, ndio sababu hawako hapa. Na kama uko hapa na haujakubali Injili, wewe ni kazi yako kuikubali leo. Maana usipoikubali leo, shauri ni yako. But Ile neno linaweka a distinction, lina separate kila kitu. Inakuwa sasa ni vitu tofauti. Wewe sio kama wao. Wewe sio kama wale ambao wanaoenda kwa wachawi. Wewe sio kama wale ambao ni washerati. Wewe sio kama wale ambao ni walevi, waongo, wezi. Mahali pamoja niliambia watu, nitawaambia ni kina nani na nitawaita kwa majina wale watu ambao hawataingia mbinguni. Nilikuwa kwa mazishi. Nikamwambia nitawaita kwa majina, na ukisikia jina lako usimame. Nikawaambia hivyo, ukisikia jina lako usimame. Na nikawaambia nitawaambia wale ambao wanaenda mbinguni, na wakisikia majina yao wasimame, kwa sababu majina yako. Praise the Lord. Hata niwaita na majina. Niwaita na majina saa hii wale ambao hawataenda mbinguni. Wacha kwa hebu nitoe mfano. Saa hii nikisema walimu wasimame, si walimu watasimama? Hebu tujaribu. Walimu kwa heshima zote, hebu simameni. Kama uko hapa ni mwalimu, simama. Nimewaita kwa majina yao, wapige makofi. Asanteni. Si unaona wamesimama? Nikiita washerati watasimama? Ni swali tu nauliza. Nikimuita muongo yule ambaye anadanganya anadanganya mpaka kwa simu, atasimama? Lakini ndani yake atajua ati mimi ni msherati, mimi ni muongo, mimi, na hawataingia mbinguni. Wao sio kama sisi. Praise the Lord. Sisi ni tofauti. We are a chosen generation. Wamama ndio wanaweza wakatuambia hii, kwa sababu wanaume hawajui inaitwa kuchagua ama inaitwa nini. Ukitaka kupika mchele ndio uwe wali. Nasikia mchele ambao hujapikwa ni mchele, ukiiva unakuwa wali, si ndio? Ama sio hivyo? Haya, nakujifundisha Kiswahili na Kigiriama pia. Alikwe Yesu, alikwe Yesu. Najifundisha. Lamkanze. Lamka. Bwana atukuzwe. Wamama wanaweza kutuambia hii kwa sababu, ama wasichana, kwa sababu wanajua kuchagua mchele. Hebu tuulize swali. Wewe mama, wewe msichana, unapochagua mchele ndio upike, ni nini rahisi kutoa? Ni kutoa mchele ama ni kutoa hizo uchafu mwingine? Sio mchele. Na si unataka kupika mchele, lakini kile ambacho rahisi kuchagua ni kile ambacho ni kichafu. Kwa nini? Kwa sababu ndio chache, si ndio? Maana ndio chache. So you are the chosen few. Many have been called because the calling is everywhere, but the chosen are few. Hallelujah. I thank God that I'm chosen. Nimechaguliwa mimi katika kizazi hiki, mimi nimechaguliwa katika kizazi hiki. Wewe kama hukujua, wewe umechaguliwa. And today nakuambia wewe ni nani. You must know your ID, your identity. Ujue wewe ni nani. Sikia, unaambia we are the chosen generation. Number one, a royal priesthood. There are two things in that. Number one, there is being royal and there is being a priest. Na siongei royal ile ya kutii ama ya kuwa mdogo ama kimamlaka, ni royal ya kifalme. Unajua sisi mahali nimetoka hakuna tofauti ya L na R. Moja ni royal, nyingine ni royal. Sasa naongea hiyo ya R, royal, ya kifalme. Wewe umechaguliwa kuwa wa kifalme. Wa nini?
Wa kifalme, nisikize vizuri sana. Mtoto wa kifalme haongei kama watoto wengine. In fact, wanasema hii mapresident waweza kukwambia. Mapresident akina Ruto, akina Kibaki, akina Uhuru, akina Kenyatta, akina Moi hawawezi wakakwambia. Lakini wakiwa mapresident, immediately watoto wao hufundishwa kuongea. Kama hukujua. Immediately wanafundishwa jinsi ya kuongea wakiwa na watu. Wanafundishwa jinsi ya kutembea. Hawatembei kama kila mtu. No. Na ndio sababu nikitembea sitembei kama wewe. Sitembei kama kila mtu. Natembea kama mimi. Halo. Natembea vile Mungu anataka nitembee. Siongezei chumvi. Unajua kuna watu wanaongea chumvi anaenda namna hii. Aonekane. Kwanza kama kuna kitu nimeona katika nchi ya Wagiriama. Juzi niliona katoto kadogo hata kamewekwa hizo zinaitwa nini? Pampers. Unajua wakati wetu hakukuwa na Pampers, ilikuwa na napkins. Kamewekwa mapampers lakini kanaweka mikono kwa hizo Pampers kanatembea namna hii. Nikajua Ugiriama unakasumbua. Sisi hutembea kama jinsi ambavyo tunavyofundishwa katika neno. Halo. Hatutembei kama kila mtu, hatuongei kama kila mtu. Kuna maneno haiwezi katoka kwa vinywa vyetu. Wewe kijana ukimtaka msichana mwite kwa jina lake, mwambie Pauline. Wacha kumuita jina lake sio. Watu wa ulimwengu ndio wanaitana hivyo. Halo? Naye msichana ukiitwa hiyo sio jina lako. Na ikiwezekana simama. Yule ambaye anakuita enda kwake. Ama umwambie njoo, njoo hapa. Aje. Wewe ni king. Wewe ni mfalme. Mwite aje hapa. Mwambie njoo. Na ukweli ni kwamba wengine wao hatakuja. Because of the authority in you, the power in you. Akikuja mwambie sikiza, kutoka leo jina langu ni Grace. Neema. Hilo ndilo jina langu. Ukiniita tena wewe. Alafu sasa alafu niambie, niambie kile ulikuwa unataka. Hata sema chochote. Halo? Halo? Ninaongea na mtu. Ninaongea na mwanarika. Yes. Siku moja nilikuwa natoka maombi, nimechelewa kanisani, tukiwa na ndugu mmoja. Tukapata kuko na msako. Maaskari wameona, kila mtu anaambiwa kaa chini, kaa chini, kaa chini. So mimi nikaenda pale kwa ndugu yangu, nikamwambia kaa chini. Kaangalia askari kwa macho, kamuuliza habari yako. Akasema mzuri sana. Kaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi ni Reverend Peter Kinuthia. Sema hey Reverend, unatoka wapi sasa? Natoka nyumbani ya Mungu ya baba yangu kwa maombi tukiwa na huyu. Ah, Reverend, endeni, endeni. Lakini kila mtu kaa chini, kaa chini, kaa chini. Nani akae chini? Mimi sasa. Uniambie nikae chini ovyo ovyo. Sikai. Sikai. Halo? Maana nimefundishwa kutembea, nimefundishwa kuongea, nimefundishwa hata kuvalia. Hata kuvalia. Halo? Watoto wa wafalme hawavai anything. Unajua kama kuna wakati ambapo mimi sihubiringi mambo ya mavazi, kwa sababu ukitaka wewe ukiwa mhubiri, ukitaka kupotea uhubiri mambo ya mavazi. Ukitaka watu wakuchukie, hubiri mambo ya mavazi. Lakini mimi husema mavazi huongea. Mavazi hufanya nini? Huongea. Imagine kama ningekuja hapa nimevaa katika vest Kamejikata hivi, kakakatwa hivi, kakafika mpaka hapa, kaenda hapa hivi. Alafu nivae kakinyasa kamefika hapa hivi, usikie huyo ndiye reverend anatuhubiria leo. Mngesema hapana, uongozi wa hili kanisa umepoteza mbao. But I'm still the same person. Let me ask you. Nikuulize swali. Ukiwa unaendesha gari na gari ni lako, na uko huko mbugani kama sawa, na uko peke yako, gari lile liharibike, alafu kukuje uone mtu amechomoka kichakani akiwa na suti na tai, akuulize gari yako shida ni nini? Ako na suit na tai, akwambie fungua bonnet. Na sasa hivi una wasiwasi, unaenda kufungua bonnet, mwingine naye amebebwa na motorbike, umuone amesimama na ako na mafuta mafuta, nguo ziko na maoil, akuje akuulize shida yako ni nini? Utajibu mgani, wa suti ama huyu mchafu? Kwa nini na ni mchafu? Si basi mavazi inaongea. Mavazi yako yanaongea nini unapovaa? Jiulize. Jiulize. Napata nimekaa eti ni uhome, inaitwa uhome. Suruali yangu imefika hapa hivi natembea. Nakuja church, eh? Mavazi inaongea kwa sababu ni home. Long yangu nimefungia mshipi hapa hivi. Kila kitu ingine ya ndani unaiona yote. Anakuja church. Hapana, hapo sio amen. Hapo sio amen. Imefika huko. Wadada. Wadada. Mpo? Wacha niwapatie kahadithi kamoja kali happen one time. Nilipigiwa simu nikiwa kanisani pale Victory Centers kwa Maroka. Kaambiwa, mchungaji, kuna washirika wako wawili wameshikwa saa 5 ya usiku hapa mjini Nairobi. Anaitwa fulani na fulani fulani. Ni wasichana. Walishikwa makahaba wakishikwa. Kwa sababu vile walikuwa wamevalia ni kama wow. Ni kama wow. Ni kama wadada, ni kama, kwa sababu mavazi hufanya nini? Mavazi unafanya nini? Hello? Am I talking to somebody? Ninawazungumzia. Niliomba Mungu nikamwambia nipatie kile ambacho ni chenu. Mimi sikwazwi na chochote. Sikwazwi, sikwazwi. Sikwazwi mimi. Nimetoka hapo. Kwa sababu hata Mungu ukiwa kwa bafu, ukiwa huna nguo, ukiomba atakusikia. Halo? Sikwazwi. Sikwazwi. Na sikwazwi. Lakini mavazi huongea. Ukinipata beach sitakuwa hivi. Maana nitakaa fara. Si mnajua fara? Niende hivi na koti na suti na tai. Niko beach. Hapana. Kwa sababu mavazi, kuna mavazi ya wapi? Ya beach. Hello? Sasa ujue kama unaenda beach ama unaenda kanisani. Hello? Maana kuna mavazi ya kanisani. Kuna mavazi ya bunge. Ama mjui, mliona juzi, mnajua bunge hufukuzwa watoke nje kwa sababu hajavalia. Ni kanisani tu tunaruhusu kila kitu. Lakini uzuri ni kwamba Mungu amekupatia uwezo wa kuamua wewe mwenyewe. He has given you the freedom of choice. Na hiyo hawezi akakunyang'anya. The freedom of choice. Hiyo aliiumba na akaweka ndani yako uamue wewe mwenyewe. Adam akaamua kula tunda na alikuwa ameambiwa asikule. Lakini the gift of the freedom of choice was working within him. Akakataa, akachagua The freedom of choice. You are like God. Mungu hufanya kile anataka kufanya. Hata wewe fanya kile unataka kufanya, lakini matunda yake iko. Ha! Royal priesthood. Tuingie kwa priesthood. In fact, huu ujumbe naweza nikahubiri the whole week. Sasa najaribu kuweka kwa pamoja, lakini Mungu akupatie kile unafaa kupata siku ya leo. Priests, kazi ya kuhani ni kutetea. Anasimama kwa niaba ya watu wengine. Ni mara gani ya mwisho ulienda kwa maombi ukamwombea mtu mwingine? Ama unaombeaga shida zako? Watu wengi wa Kristo wanaombeaga shida zao. Shida zao. Shida zao. Wanaombea shida zao wao wenyewe. But a true and a mature Christian, when they go to pray, they pray for other people. Hello? I want somebody to mature from today. Ati ukienda kwa maombi, unaombea wengine. Unamuombea dada fulani, uliona kaudhaifu fulani, unamuombea. Unajua ukiwa unaombea watu hata kuwasengenya ni ngumu. Ukiwa unaombea. Lakini siku hizi kwa mama wana gift wanaenda sana. Bwana Yesu apewe sifa. Aliko Yesu. Wanasalimiana, umeona dada fulani? Wanaanza kuongea mambo ya dada huyo. Ni shida, ana shida. Tumuombee, tumuombee. Haya. Wamemsema, wamesema wamuombee, lakini hawakumuombea. Na hawamuombei. Hata wakienda kwa maombi yao hawaombi. The work of a mature believer, of a mature Christian, when they go to pray, after worship and praising God, before they present their own requests to God, they commit others to God because they know they are priests. Naombea wazazi wako, naombea ndugu zako wale ambao hawajaokoka, dada zako, unawaombea, unaombea wale watu ambao hawajaokoka. Halo? Mimi mbona niombee mtu ambaye hajaokoka aokolewe? Mbona? Ni kwa sababu wewe unaona mtu, hauoni nafsi. Kwa nini mtu huchukia mwingine? Ni kwa sababu haoni mtu, yeye haoni nafsi, huona mtu. Lakini ukiona nafsi utampenda. Utampenda nafsi. Seme hii ni nafsi. Amelewa, ameanguka chini, hii ni nafsi. Amepigwa na mob justice, hii ni nafsi. Nishawahi okoa wezi mara mbili. Wezi wawili kwa mob justice. Hata moja karibu nipigwe. Ukisema kwamba inaonekana huyu anawatia moyo. Nao wamama, kina mama wakapiga nduru na mimi nikaokolewa. Sikugongwa na mtu. Sababu Mungu aliona mimi naona nafsi. Hii ni nafsi inaweza okoka. Maajabu ni kwamba hata baada ya kuwekwa tairi na kiberiti kuletwa, alipomuokoa jioni hiyo alikuwa mlevi. Kusherehekea. Nilikutana naye akiwa mlevi. Nikamwambia sasa wewe bwana, si ulikuwa unakufa? Akasema unajua sasa Mungu amenikumbuka. Sasa Mungu unaenda kusherehekea kwa pombe. Kazi ya kuhani ni kusimama kwa niaba ya watu wengine. Then it continues to say, but now, sorry, a chosen generation, a royal priesthood, and holy nation, a holy nation. We are holy. Natafuta wakati ambapo watu wataanza kujiita saint. Wanaitwa nani? Moses, Saint Moses. Nakwambia wewe ni Saint Moses. Your name? Saint Francis. Your name? Eh? Didymus. Saint Didymus. Hivyo ndivyo Biblia inasema. You are a holy nation. You are saints. Na watu wengi hawaamini hivyo.
Kwa sababu mtu akijiangalia anaona kasoro. Anaona kasoro. But let me tell you, hii haiendi kulingana na vile unajisikia wewe. Ukusikia. Vile ambavyo Mungu anakuona haikui hivyo kwa sababu ya vile unavyojisikia, lakini inakuwa hivyo kwa sababu anakuita hivyo. If he says you are holy, you are holy. A holy nation. Hivi ni kumaanisha ya kwamba nitatembea kama mtu mtakatifu. Hata nikiongea naongea kama mtu mtakatifu. Nini? Mtakatifu. Mtu ambaye ni mtakatifu. Mtu mtakatifu sio kila maneno anaongea. Hana matusi kwa mdomo yake. Hana madharau kwa mdomo yake. Hana maneno ya chuki kwa mdomo wake. Mtu ambaye ni mtakatifu. Hata speech yake huwa ni mtakatifu. Sikiza hii. The Bible scripture says that be holy, for our God is holy. Because without holiness, you cannot see God. That thing is so powerful. That statement is so powerful. Ati ya kwamba pasipokuwa na utakatifu hauwezi ukamuona Mungu. Hebu nione ni wangapi wanataka kumuona Mungu. Nione kwa mkono yako, kwa maombi yako unataka kumuona Mungu. Kwa masomo yako unataka kumuona Mungu. Inua tu mkono wako. Sasa sikiza, ukiwa umeinua mkono namna hiyo, ili uwe mtakatifu. Be holy. Ukiwa holy utamuona Mungu katika mambo yako yote, katika masomo yako yote, katika maombi yako utamuona Mungu. Hata mambo mengine hautaombea, maana Mungu mwenyewe atakuja na kukushughulikia. Atakuja, atakushughulikia. Asante Njuguna, ulituambia kuna kipofu moja hata hakuomba aponywe, Yesu alimuendea akaenda kumshughulikia. Kuna watu kwa sababu ya maisha yao wameamua kukaa wakiwa watakatifu. Mungu anaamua kuwashughulikia hata wasipojua. Na mimi najua mimi ni mmoja wao. I'm so confident that I am one of them. Na mtu ambaye ana uhakika huo, yeye anajua kabisa kile ambacho ameitwa na Mungu. Akiitwa mtakatifu, yeye ni mtakatifu. Hivyo ndivyo ilivyo. Let me tell you, na nikwambie tena ndio uelewe. Hata wakati unapoenda kuomba, sijui kama nyinyi mnakaa kama mimi. Unaenda kuomba unasikia unashindwa kuomba. Halo? Wacheni tuongee wajameni. Unafunga, siku unafunga ndio pilau zinanuka. Tuongee. Mpaka saa zingine unasikia kama utaambia Mungu utaelewa. Alafu unafunga, mtu anakwambia hebu tufike pale, mnatembea, mnaenda mnaingia pale. Chakula inawekwa hapo, inawekwa, mnaletewa kuku. Kuku inaletwa hapo, mnaambia Mungu sasa utaelewa. Siku hiyo umefunga. Sio kama unakaa kama mimi. Wakati mwingine unataka kuenda mbele za Bwana, unasikia kwamba ni kama unashindwa. Am I talking practical Christianity? Am I truthful? Yes, hata mimi. Sasa sikiza, unaposikia hivyo, ujue ya kwamba Mungu havutwi na vile unavyosikia. Ati vile ati unajisikia mnyonge naye anakaa mbali na wewe. Ati wakati unajisikia strong ndio anakuja karibu na wewe. In fact, yeye hukuja na kubeba kama Rose Muhando, anakubeba. Unaimba ule wimbo nibebe nibebe, anakubeba wakati uko weak. Wakati unashindwa kuomba, wewe kaa tu hapo kwa maombi, Mungu atakubeba. Just be in his presence. That's how God loves you. Anasema, na ndio sababu anasema ya kwamba hatukuwa watu wakati ule, lakini sasa tumekuwa watu. A holy nation, a peculiar people. Another version says a special people. Kuna mtu ana version inasema special. Another version says special. A special people unto God. Watu special, watu special. Asante kwa sababu Roho wa Mungu huongea.
Nimesikia ile timu ilikuwa hapa ya IT, ya ICT ile ya mwisho. Ilikuwa nataka ku preempt hii kwa kusema ya kwamba kuongea mambo ya kitu special inachukua muda. Halo? Sasa sikiza. Sababu wewe ni special, you are so special to God. Ndio sababu mambo inachukua muda. Akikutengenezea mambo special. Uko hapa kwa hii institute kwa sababu he's preparing something special for you. Did I tell you that in every person is a product of four institutions? And one of them is college. Shule. Na hiyo shule Mungu anaitumia. Hizo institution nne ni Mungu ameziweka. Upende usipende. Unaweza fikiria ati ni serikali ilileta hii institution hapa, but God from above, because he wanted you to be here. God from above saw you na anataka uwe kitu, akutengeneze uwe kile ambacho anataka uwe. Na kwa hizo institutions nne, wewe ikiwa moja yao, kuna mamlaka. Na nikakwambia kwamba mamlaka hayo hukulaani na hukubariki by default kulingana na tabia zako. By default. Upende ama usipende. Mimi wakati nilikuwa secondary, wakati tulikuwa tunasoma kutoka form 1, ukifika form 2 unafanya mtihani unaitwa KJSE, Kenya Junior Secondary Examination. Ulishaisikia hiyo? Unafanya tena, ukipita hiyo, kama ulikuwa hujapita standard 7, sasa ukipita hiyo unaenda to a government school. Kama huko hako umepita hiyo, ukianguka hiyo unaendelea tu na vile ulikuwa na unaenda form 3 na form 4 unafanya ingine inaitwa EACE. Okay? Sasa mmejua mimi ni wa zamani. Sasa wengine wenu mnapiga hesabu ya miaka yangu. Hiyo wachana naye. Na lakini nikiwa pale shuleni nilichukia mwalimu wa chemistry. Sio amen. Nilimchukia. Na nilikuwa katika shule stream ya serikali, maana nilipita vizuri sana. Nikamchukia kwa sababu akifundisha hakuwa na koma. Anaongea, unangojea aseme hiyo kitu ingine. Kwa sababu anaongea ni kama mtu asimami. Anaongea, anaongea. Sasa mnangoja asubiri kwanza, anaongea tu, naweka kalamu chini kwa desk, nakaa tu namchukia. For no, I mean, hivyo hivyo tu nikamchukia. Chemistry ambayo nilikuwa ninashika over 80%, ikaanza kushuka 60, 50, ikafika 30, ikafika sasa akiingia kwa darasa na mimi natoka, ama nikijua ni chemistry inakuja, ninatoka nje, nachukua kitabu cha literature, naenda uwanjani, naenda kusomea kule literature. Wakati huo ukisikia kwamba hujamaliza homework ama hutaki hiyo lesson, ulikuwa unatoka nje. Okay? Wakati huo. So nikachukia chemistry kabisa. Nikaanguka anguka chemistry. Sikujua kwa sababu ya kumchukia mwalimu wa chemistry ndio sasa matokeo yanapatikana. Now it happened that my own cousin came to that school na akawa yeye ndiye mwalimu, amefanywa kuwa mwalimu wa chemistry. Yule naye akapelekwa shule nyingine. Alipokuja akaniita, akaniambia, kuzo, hii chemistry lazima tubadilishe hii marks. Kwa nini unashika hii? Tukakaa naye akanifundisha, nikitoka darasani preps naenda kwa nyumba yake. Tunafanya chemistry, nikamwambia hii nilipoteza hatua kitambo. Sasa kwa sababu ni rafiki yangu na ni my cousin, sasa marks zikaanza kwenda juu. Am I talking to somebody? Mko na walimu kwa hilo darasa? Uko na mwalimu? Mpende. Mpende.
Hata wakati mwingine sitaki watu wengine wasikie, hata walimu wasisikie, ndio sababu nimeziba microphone. Hata wakati mwingine mkikutana naye huko Weru, mnunulie kakuku.
Hello?
Na kama huwezi mnunulia kakuku, ukienda nyumbani ambia dadia mama mia kupatie kuku, ukuje umpatie mwalimu.
Mwalimu asema, I'm talking, I'm telling you the truth. It is here. I'm teaching the truth. Ya kwamba hiyo institution ni lazima ikubariki. You are a special person. Na lazima ujue kuvuta baraka za speciality mahali ziko, unazivuta because you are special. Wakati mmoja nilienda ICT wakapreempt, wakaongea kuhusu hoteli. Mlimgusa kitu kama hoteli? Mimi nilienda mahali kaitisha chai, lakini nikaona hiyo chai imeletwa, tulikuwa watano. Hiyo chai imeletwa ni ile chai unapewa maziwa na maji moto, hiyo imechanganywa, ujiwekea majani. Hiyo kwangu mimi sio chai. Okay? Nikaita waiter nikamwambia, tafadhali nataka African tea. Unajua hiyo ni gani? Akaniambia ile ndio imechemshwa na maziwa. Akaniambia okay. Nikamwambia irudisha hii, sitakunywa hii. So hawa wakakunywa chai yao wakamaliza, mimi sijaletewa. Nikaita waiter nikamuuliza, mbona kwani ulisahau? Akasema, akaniambia yako ni special. Ndio sababu inakaa. Yako ni special. Ndio sababu inakaa. Ukiona unaitisha kitu na haiji, ni kwa sababu wewe ni special. Mambo yako yatakaa. Ndio. Kuna mambo ambayo ni ya emergency, hayo yatakuja mara moja. Lakini mambo mengine unahitaji katika maisha yako, mengine yakikawia, sio kwa sababu Mungu amekusahau. Hapana. You are so special before God and he will make sure that he serves you the best. He will serve you the best. Tusimame. Watakatifu wa Mungu, hayo yote tumepewa na Mungu. Mungu ametufanyia hayo yote. Mungu ametufanyia hayo yote ili tutangaze sifa zake, so that we may become effective in witnessing to this world. Ulimwengu huu umjue Mungu kutupitia sisi. Ujue utakatifu ni nini kupitia wewe. Ujue kuvalia vizuri ni nini, namna gani kupitia wewe, kwa sababu sisi ni wa Mungu. Hallelujah. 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 Inua mikono yako juu, mwambie Bwana haleluya. Hallelujah. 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 Twakupenda, twakupenda Bwana Yesu, Tazama vile ambavyo Mungu amekufanya kitu takatifu, taifa teule, watu wa Mungu, mtu wa Mungu, mtu spesheli, mtakatifu, mtu wa kifalme, mtu ambaye ni kuhani. Fungua kinywa chako, anza kumwambia Bwana asante kwa vile ambavyo umenifanya. Nakupenda Mungu kwa sababu ulinipenda. Nakupenda Yesu kwa sababu ulinipenda. Nakupenda Roho wa Mungu kwa sababu ulinipenda. Asante maana umenena na moyo wangu, nimekusikia na masikio yangu, nami nitatembea kulingana na mapenzi yako. Nisaidie Bwana kuishi maisha ya uteuwa, kuishi nikiitwa mteule, kuishi nikiwa mtakatifu, kuishi nikitembea kwa njia za haki, kuishi nikikutukuza wewe, kuishi nikitangaza sifa zako kwa matendo yako, kwa matendo yangu, jinsi ambavyo ninavyoongea, jinsi ambavyo ninavyotembea, jinsi ambavyo ninavyovalia, jinsi ambavyo niko hapa katika shule, katika college. Bwana nisaidie, nisaidie Mungu, nisaidie, nishike kwa mkono wako wa kuume, niongoze Bwana, nakuhitaji Bwana, nikutukuze wewe katika maisha ya ujana wangu, unitengeneze nifanyike wako, unitengeneze nionekane wako, unitengeneze nionekane mtakatifu, unitengeneze Bwana, ninapoongea niongee hekima ya kutoka juu mbinguni, ninapoongea ninawashauri wengine, ninapotembea ninawapenda watu wote pasipo chuki, kwa sababu nitakuwa nikiona nafsi zako, nitakuwa nikiona nafsi, lakini sio wanadamu wa kawaida. Bwana nisaidie, Bwana nisaidie, Bwana nisaidie kulingana na neno lako, kujitambua, kujijua, kujitambua, kujijua. Nisaidie Bwana, nisijidharau. Nisaidie Bwana kutojidharau. Nisaidie kutojidharau. Nisaidie kutojiona kitu duni. Help me Lord. Help me Lord. Help me never to despise myself. Help me never to despise who I am. You have given me a name, Lord. You have given me a name. You have given me a position in your kingdom. Help me to know whom I am. Help me to know the authority that I carry. Lord, help me to walk in pleasantness. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. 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 Oh, yes, Lord. Oh, yes. Oh, yes. Nasema ndiyo. Nasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Nasema ndiyo. Nasema ndiyo. Nasema ndiyo. Ndiyo Bwana. Ndiyo Bwana. Nasema ndiyo. Hebu tutulie kwa dakika moja. Tutulie kwenye uwepo wake Bwana. Tumesema ndio. Sisi ni wake. Ametufanya jinsi tulivyo. Lakini uko miongoni mwetu. Wewe mara nyingi hujipata ukijidharau. Unajiona kitu bure, kitu duni.
Roho wa Bwana anasema tangu kuanzia sasa na kuendelea, usijiite kitu bure. Wewe ni mali ya Mungu. Wewe ni wa dhamana. Uko hapo na ni wewe ninayezungumzia. Nataka kuomba pamoja na wewe. Tembea hapa mbele tunapoimba hii pambio, hii chorus ambayo tunasema nasema ndio. Nasema ndio. Nasema ndio. Ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio, nasema, nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema ndio. I say yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes, Lord. I say yes. Yes, Lord. I say yes. I say yes. Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Nasema ndio, nasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, nasema
Yes, Lord. Lord,
ndio.
remember
Pokea sifa
that you realize katika kueleza katika ufalme wako Bwana, nakupokea na kuamini wako
Take
Atembee kiuteule, ajidhihirishe Bwana, ili utukuzwe katika maisha yake. Roho wa kujidharau, roho wa kujiona roho wa kuona ya kwamba hawezi, kuanzia sasa maisha yake abadilike, atembee kwa uwezo wako. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Namkabidhi huyu binti mikononi mwako, maana ulimwokoa kwa damu ya thamani. Amekuwa wako mtoto wako. Yesu, mshike kwa mkono wako wa kuume, mpe nguvu aweze kushinda, atembee kwa ushindi, atembee kwa mamlaka, atembee kwa uwezo, atembee roho wa kujidharau, kujiona duni, kemea katika jina la Yesu. Nakuombea ujasiri. In the name of the Father, the Son and the Holy Ghost. Amen. Usijidharau, asema Bwana. Tembea kwa ujasiri, asema Bwana. Mimi ni wako, asema Bwana. Nilikununua kwa damu ya thamani, asema Bwana. Wewe ni chombo changu, asema Bwana. Na sasa nakemea roho wa kujiona bure, wa kujiona duni katika jina la Yesu, na badala yake ujasiri wa Roho Mtakatifu uwe juu yako, uwe katika maisha yako. In the name of the Father, and the Holy Spirit. Jesus. Jesus. Asante Bwana kwa sababu ya huyu binti amekujidharau, amejiona duni kuliko wengine, tabia zake anaziona kwamba yako dhaifu, lakini sasa Bwana Yesu, kwa mikono ya upendo, oh, Baba, roho wa ujasiri ndani ya maisha yake, atembee kama mfalme, atembee katika utakatifu, katika jina la Baba na la Mwana. Pokea ujasiri wako sasa. Jesus. Thank you, Jesus.